Je suis membre de l'église, je suis dans la communauté, je suis de la CEPAC. Voilà pourquoi je suis venu soutenir l'œuvre de l'église. Voilà pourquoi je suis.
Na prix après la contribution, qu'est-ce qui a été à l'église
Oui, ça, il faut demander aux organisateurs. Pas moi, c'est pas à moi de dire que j'ai donné ou je n'ai pas donné. Là, il faut demander.
Swali na Jenerali, jambo.
Namsa.
Leo tumezuia kwenye kanisa la ETI CEPAC unazuia kupita, unaweza kutuambia presence yako ililenga nini kwenye kanisa?
Kwanza kuwa yangu hapa mimi kwanza ni mtoto wa nyumbani, yaani kwa mchango kama na huu nilipaswa tu kuwa hapa, sababu mchango inafanyika nyumbani na mimi ni mtoto wa nyumbani.
Okay, na kuhusu mazoezi unaweza kutuambia kidogo yanaendelea yatafanyika?
Nono, hii kitu wamefanya iko kitu kama iko sawa munima. Kila mtu akifika hapa kama anapenda maendeleo atakuwa tu obligé kusoutenir. Hii haiko jambo rahisi, na ninashukuru kwa wale ambao walikamata mipango kama na hizi. Mimi si hawawezi kuwa wengi, lakini hiyo ndio shughuli yetu, wote wafanye kama hawa, na ndio maana sisi tulipenda tukuwe hapa kwa kuwaunga mkono, na muda wote nitakuwa hapa, nitaendelea kuwaunga mkono kusudi jambo hili lifikie ukomo wake.
Na ujumbe wako wa mwisho kwa ajili ya.
Ujumbe na waomba kuanzia nyinyi kwanza, mkatoe pesa ambazo mnapata kwa hii kazi yenu, mkalete hapa, tengeneze, kusimamisha hili jengo. Huyo ndio ujumbe, pamoja na watu wa Kasenga wote, watu wa Uvira, kwa Kongo wote, mwenye anaweza kupenda kufika hapo anafika, anapana mchango wake kusudi kazi iendelee.
Kwa ajili ya kudumisha usalama katika jimbo la Uvira, nini unaweza kuambia wakaaji?
Usalama hapa ni kuja ukanisa, naomba wakaji nao wakuje tu kwa kanisa. Usalama nayo iko kwa kanisa, tuombe Mungu, pamoja na Mungu tutashinda.
Mheshimiwa, tuliona ulifanya performance ya kabambi mkanisa huko, mwimbaji mkubwa. Par rapport ya kazi yako na kipaji chako, unajicomporter ye muda gani unakuwaka nayo juu ya kuimba na muda gani ya kazi? Sisi tunajua uko na poste moya yenye iko ya kabambi sana, tunashtuka sana kukuona unaimba.
Ndiyo, muda ni mtu mwenyewe, mtu ndiye anayua namna anapanga muda, lakini unajua na hii ni karama, na kama una karama fulani usipoifanyia hiyo karama hauwezi ukajue utabarikiwa namna gani. Hiyo ni karama. Karama inatoa na ukificha karama ina matatizo. Alafu kanisa iliponialika kwamba niimbe, niliona hakuna namna tena nikatae, na baraza imeisha kuongea kwamba nitaimba. Kama ningelikataa ingekuwa ukosefu wa adabu. Ndio maana sikutayarishwa, lakini basi ilibidi niwape hiyo heshima, nikakubali ile ambao wao waliamua. Asante.
Ya sima. $50.
Amen. Ubarikiwe na Bwana.
Kwa niaba yangu mimi binafsi na familia yangu, ningemsihi mke wangu asimame pahali yuko, na kama hayuko, kwa familia yangu na watoto wangu tunatoa $50. Merci.
Ubarikiwe na Bwana. Twende haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa vijana mpo?
Tupo.
Na mimi kwa niaba ya familia Shabani, sijui kama kakaangu yuko hapa, asimame kwanza kidogo, wa mkorale ujumbe. Na mimi kwa niaba ya familia Shabani, mimi ni Mkristo wa hapa kijiji Sayuni Kipondwe, natoa $10 saki moja ya sima, nitaleta mwisho wa mwezi lekenze, ndaleta.
Ubarikiwe.
Merci.
La Bwana libarikiwe.
Amen.
Bado sijasikia amena ya wanaume. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo, kwa niaba ya familia yangu najua sikuwa najua habari ya harambee, ndio ningali nakuya, lakini siwezi nyamaza kimya. Amene. Kwa niaba ya familia tunatoa na sisi sake mbili ya sima na haiko deni, tutazipata magharibi kwa mwalimu Kangere. Amena.
Ubarikiwe na Bwana. Upande tu jina pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Michael Shimbi Bambuti, natoa saki 5.
Ubarikiwe. Mke wangu yuko hapa na huyu ni petit frere. Tutachukua, naona kuko mahitaji ya vyuma mata nusu ya tone ya asante. Patia
Simama kwa evangelist, tunaita simama wa kiume na wa tasema yao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi wa Injili tukishirikiana na wetu na wale ambao nao kama vile washaje wa evangelist, kwa shukrani Mungu kwa mema na matendo kwetu zaidi ya kwamba kwa hiyo tulipo kwamba kujiandaa, lakini ilipofika kesho jana tarehe 1 mwezi 1 tukafanya mazungumzo, tulikuwa huko kanisa saa 7 saa 8 na kubaliana kwamba ni lazima tuseme jambo pia